Habari gani mtazamaji wa Msasa Online popote ambapo unautazama, na furahi leo nimepata fursa ya kuzungumza na moja kati ya waimbaji wa Injili ambao wanafanya vizuri sana, Atosha Kissava. Najua nikitaja jina hili basi moja kwa moja unamfahamu ni nani huyu, kwa sababu anafanya vizuri sana. Awali kwanza nataka nijue, ukipita kwenye ukurasa wake wa YouTube kuna uhaba kidogo wa nyimbo muda mrefu na mashabiki wanamisi. Miezi kadhaa imepita hivi mpaka tunajiuliza ama hii YouTube sio hii. Mbona kumekuwa kuna ukimya sana Atosha kwa muda mrefu?
Kujipanga. Yes. Na ukimya huo sasa umefika mwisho kwa sababu nilichokuwa ninajipanga, nilichokuwa nakiandaa kiko tayari. Kwa hiyo kuanzia huu mwezi wa 8 double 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 tunaanza kuachia vitu.
Kwa hiyo tutarajie nini hasa ndani ya mwezi wa 8 kama ambavyo umeahidi mashabiki?
Mwezi wa 8 kuna kazi ambayo iko tayari na itakuja, lakini pia kwenye hiyo package ya kazi zangu ambazo zinakuja pia kuna collab. Kumbuka mimi sijawahi kutoa collab. Na ilikuwa ni katika tu harakati za kujipanga kwamba unapotoa kitu uhakikishe unatoa kitu angalau kiwe ni zaidi ya vile ulivyokuwa nyuma. Kwa hiyo ilikuwa ni katika kujiandaa na kujipanga, na sasa hivi kuanzia mwezi wa 8 kama nilivyosema tunaanza kutoa kazi, na kwenye hiyo package kuna collab mbili ambazo ni kubwa sana. Nyingine nimefanya na mwimbaji wa nje ya Tanzania, nyingine nimefanya hapa hapa Tanzania.
Itakuwa surprise, kwa hiyo hujataka kutuambia hapa.
Ya, sijataka kuambia itakuwa exclusive, lakini ni waimbaji wakubwa, mwimbaji wa Tanzania mkubwa nadhani ni namba 1, tukimuongelea namba 1, sitaki kumtaja ni nani, lakini iko tayari, na nyingine mwimbaji wa nje ya Tanzania iko tayari.
Ni mwanamke au mwanaume hapa Tanzania?
Hapa Tanzania ni mwanamke.
Kwa hiyo mtaanza kuexpect huko, kuanza kudadisi.
Yes. Kutabiri, lakini ni mwanamke ambaye mimi kwangu namuona kama kwa Tanzania anafanya vizuri, ingawa wengi wanafanya vizuri, lakini nimeamua kufanya na huyo kwanza.
Tafsiri ya ukimya ni maandalizi. Ni kitu gani hasa kinafanya mtu uwe kimya na uje urudi kivingine kiutofauti?
Kwenye ukimya kuna vitu vingi, kwa sababu unapokaa kimya pia unajifunza. Mtu akikaa kimya sio kwamba amekaa tu, anajifunza, lakini pia anajipanga, na hususan watu ambao anakuwa anaona mbali, anatamani akirudi apige hatua moja zaidi kuliko kule alikokuwa. Wengi wanapenda kutulia kidogo. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nimetulia kidogo kuweza kuangalia na kujiboresha mwenyewe, lakini pia kumuomba Mungu, kujifunza kutoka kwa wenzangu, kwa sababu sasa hizi watu wengi sana wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza ili naporudi sasa nirudi kwa hatua moja zaidi mbele.
Nini hasa uhusiano wako kati yako wewe na Christina Shusho?
Yaani uhusiano wangu ni mkubwa sana, yani hata siwezi kuelezea. Mimi ni kama mtoto wake. Yes, muda mrefu, miaka mingi, na kila anapofanya jambo huwa sioni kama ni vibaya kumsupport, kwa sababu anapofanikiwa tunakuwa tumefanikiwa wote. Kwa hiyo niliona alinishirikisha hili jambo muda mrefu kidogo wakati anafanya maandalizi, na tukawa bega kwa bega tangu kwenye maandalizi mpaka hapa leo amefanikisha. Kwa hiyo ni hatua ambayo mimi pia nafurahi. Kwa hiyo uhusiano wetu ni mkubwa, yani ninaweza kusema ni zaidi ya ndugu sasa. Yes.
Sawa, umekuwa ukitumia ukurasa wako wa Instagram kuandika baadhi ya maneno ambayo mpaka tunajiuliza vipi dada Atosha kunani huko? Kwa sababu umekuwa ukiandika maneno mbalimbali ya kuhamasisha, ya kutia moyo. Kipi hasa kinakusukuma kufanya hivyo, kutumia ukurasa wako wa Instagram katika kufikisha hayo maneno?
Yani huwa naweza nikasema ni kati ya vitu ambavyo pia huwa viko ndani yangu, kwa sababu maisha na mambo mengi na sisi wanadamu tunavyoishi tunapita vingi. Mimi mwenyewe, kila mtu kuna mahali Mungu amempitisha na amemvusha. Kwa hiyo nikipata kitu huwa najua nimepata kwa ajili ya watu, au nikipita mahali najua nimepita kwa ajili ya watu. Kwa hiyo huwa ndio maana huwa nakuwa naandika kutia moyo watu wengine, kwa sababu yamkini nilipopita mimi jana au juzi, kuna mwingine anapita leo. Kwa hiyo anaweza akatiwa moyo na akasonga mbele. Kwa hiyo huwa napenda kutumia ukurasa wangu kutia moyo watu, kuambia wasikate tamaa, wasonge mbele, Mungu yupo na vitu vingine. Ni kwa sababu ninajua maisha na vitu vingi, na wakati fulani hata mimi nilisoma vya mtu mwingine nikavuka, nikapita, Kufika mahali fulani. Ndio maana hata mimi huwa nasema okay, kwa nafasi ambayo Mungu amenipa na influence ambayo Mungu amenipa nitumie kuwatia moyo watu wengine, naamini inaweza ikawasaidia. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, Atosha amemisi sana, wanatamani kusikia chochote kutoka kwake. Hebu waambie sasa.
Oh, kwanza nawapenda sana mashabiki zangu, wamekuwa wakiniuliza Atosha, Atosha tumekumisi, na mimi nawaambia I am coming back very soon. Nina kazi nyingi sana ambazo ziko tayari. Nawapenda, asante kwa kuendelea kunifuatilia na waendelee kukakaa tu karibu kwenye mitandao yangu Instagram, Facebook, YouTube, kwa sababu mwezi wa 8 tunaanza na ni bandika bandua, bandika bandua. Yes, nawapenda sana, asante.
Naam, tumezungumza na dada Atosha Kissava, amekupa ahadi mwezi wa 8 ni kesho tu, siku zimeshaisha. Kwa hiyo tutarajie makubwa zaidi kutoka kwake. Asante sana, mimi naitwa Godson Mbilinyi na nishukuru sana dada Atosha kwa kunipa fursa kuzungumza na wewe. Mpaka wakati mwingine, mtazamaji wa Msasa Online, asante sana.